Rais William Ruto amesema kwamba bei ya mafuta itashuka kuanzia mwezi ujao. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Rais Ruto amesema kuwa bei ya mafuta imepanda kutokana na uchumi wa kimataifa na kuhakikishia Wakenya kuwa mkataba kati ya Kenya na mataifa ya Kiarabu utawafaidi Wakenya. Stephen Letoo alikuwepo, hapa taarifa yake.
Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta na kuhakikishia Wakenya kuwa serikali yake inafanya juhudi ili kushusha gharama.
Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa.
Hakikisho la Rais Ruto linajiri huku Wakenya na viongozi wa upinzani wakiteta kuhusu bei ya mafuta iliyopanda hadi shilingi 217 kwa miezi miwili iliyopita.
Bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amekuwa akipinga vikali mpango wa mafuta kati ya serikali ya Kenya na mataifa ya Kiarabu. Lakini Rais Ruto anasema mkataba wa maelewano kati ya mataifa yanayozalisha mafuta na Kenya unakusudia kuwasaidia Wakenya na kuwakinga dhidi ya ubadilishaji wa dola, huku shilingi ya Kenya ikionekana kushuka thamani.
Wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station. Ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia. Nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates. Nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta.
Rais Ruto amewaambia wakazi wa kaunti ya Kirinyaga kuwa serikali yake inaendelea kutatizwa na madeni iliyoachwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mambo ni magumu, lakini lazima tuishughulikie, na njia ya kubadilisha Kenya ndio hii, mpaka Kenya ibadilike. Kwa hivyo watu wa Kirinyaga, mimi nimefurahi sana. Mimi najua ya kwamba mwaka mmoja sasa tumekazana, na mimi nataka niwahakikishie next year mambo yetu itaenda laini, kwa sababu tumekamilisha ile mambo magumu yalikuwa yanaendelea katika taifa letu la Kenya.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alimtaka Rais William Ruto kubatilisha mkataba huo wa mafuta kati ya Kenya na mataifa ya Kiarabu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.